Turudi kwenye issue ya Hamisa Mobetto. Unachukuliaje hii anavyosemekana kwamba amemchukua mume wa mtu anakula naye bata Zanzibar na nini? Naona hata ni baadhi ya mtu ulikuwa unaposti na kudisi ule upande wa pili.
Kwanza sitaki sana kumuongelea huyo Life of Tahiya. Of course alikuwa ni rafiki yangu, tulikuwa tuna chat sana DM. Kwa hiyo ameingia kwa Hamisa, ameingia vibaya kusema Hamisa kamchukulia mwanaume wake, kitu ambacho sio cha kweli, kwa sababu hajaolewa yule dada, toka tunamjua tunamuona tu anapita pita nini nini, kama video queen anaudanga kama wengine. Yeah. Kwa hiyo mtu ambaye ana haki ya kusema kwamba nimeibiwa mume ni yule ambaye tayari amefunga ndoa, tumeona amevalishwa pete, mtu kapiga goti.
Lakini sasa tunaweza kukuta ni mpenzi wake. Kwani ni vibaya kusema mimi umenichukulia mpenzi wangu?
Kwa nini akuache wewe aende kwa Hamisa?
Sasa ndo hapo, na wewe una uhakika gani kwamba Hamisa hajamchukulia yule mpenzi?
Hajamchukulia kwa sababu yuko naye sasa hivi.
Okay, kwa hiyo akiwa naye sasa hivi ina maana hakuwa na mtu, ina maana kwamba hakuwa na huyo.
Labda of course labda washaachana. Anaona yuko sasa hivi na Hamisa, anaona ngoja hapa nitapata kiki. Ngoja niseme ni alikuwa wa kwangu au ni wa kwangu.
Okay. Yeah. Hilo halijakufanya ukagombana naye yeye binafsi?
Nani, Tahiya au Hamisa?
Tahiya.
Haja wala tujawasiliana toka hapo.
Okay.
Yeah, haja.
Na labda wengine wanasema ni kiki, Hamisa anataka kutoa wimbo kwa wameplani na Tahiya kufanya kitu cha namna hiyo ile kukifanya kiki.
Of course ndio hivyo, master wetu hatuwajui. Ila na mimi bado sijamuuliza Hamisa kama it's kiki au nini. Maana ni posti mara kwanza kwamba huyu mshikaji ambaye anatoka na Hamisa ni huyu hapa, nikaweka picha zake mbili. Akaniambia dogo, toa hiyo kabla sijakuzaa mtoto wa pili. Nikamwambia
Huyo mshikaji?
No, Hamisa mwenyewe. Nikamwambia fresh nitaitoa. Nikaitoa, lakini baadaye nikairudisha kwa sababu alikuja kuposti mwenyewe. Kwa hiyo pale pananitia wasiwasi kwamba hii issue ni kweli. Lakini kuna saa muda nasema issue mbona kaa kiki?
Okay.
Ndio nashindwa kuelewa.
Kwa hiyo ukaribu wako na Hamisa haujafanya yeye Tahiya kuona labda nyewe washikaji ndio maana mnamdisi yeye?
Yeah, hapana. Tahiya mimi ni kwa mshikaji, yani tulikuwa tunaongea kabla hata ya kuingia upande wa Hamisa.
Ulisha kumshauri Hamisa mwanaume kufunga naye ndoa?
Hapana, wala sina hiyo tabia. Yeye mwenyewe tu.
Na amesharudi da, amekwambia labda yuko da, amekucheki kwa namna yote?
Yeah, of course.
Yuko da.
Yeah.
Ba, okay, hajaongea plan zake zozote maybe za uchumba, ndoa?
Hajaniambia, hapana.
Unamwonaje yule mwanaume?
Is good. Yeah.
Unamfahamu au ni baada tu kuona picha basi umeridhika na ile hali ya picha?
Ni picha tu tumemwona, wala nilikuwa simfahamu hapo awali.
Lakini swala la kama Mange alivyoandika kuhusu fedha nini, ni issue ya kweli mtoto akishua?
Yeye wakishua na ana hela, na kuna video ambayo ina trend sasa hivi inamuonyesha yuko na babake, wanasema anaenda shopping kununua nguo na viatu.
Wapi sasa hiyo?
Masawe, of course, babake anaitwa Masawe.
Okay.
Masawe, yeah.
Hiyo shopping wanaenda wapi sasa?
Wako Dubai.
Okay.
Yeah. Anasema hiyo clip nahisi ni awali, sio ya sasa hivi. Anasema anaenda shopping. Babake nimepata story kwamba alikuwa anatafutwa hapa Bongo. Kwa hiyo ameenda anaishi South Africa.
Okay. Ako ukiweza kwenda shopping Dubai kidogo unaonekana wakishua una fedha.
Naona hela. Yaani babake ni Masawe. Nimepata tu jina babake ni Masawe na ni tajiri. Anatafutwa Bongo hapa na serikali. Kamumisha makazi yake South Africa.
Okay. Ushakununua umbea?
Sijawahi wala kutoa hata shilingi 100 kununua umbea.
Okay, ila unaletea umbea unalipwa.
Naletea umbea mimi ndo unaweka, mimi ndo napata hela.
Kwa nini unajiita mdogo wake Mange Kimambi?
Kwa sababu ni dada wa michambo yule. Na mimi ni mchambo mdogo.
Na unampenda?
Sana.
Anakuvutia ile style yake.
Yeah, na
unatamani kuwa kama yeye?
Of course.
Okay. Sawa, turudi na kumalizia, unamshauri nini Hamisa au Tahiya sasa kuhusiana na hili la kimahusiano?
Of course Hamisa anachomshauri kwanza, kitu ambacho sitaki aingie nacho sana ni kiki. Yaani kama anafanya hiyo ya Tahiya ni kiki, no, sio kweli. Alafu kitu ambacho kinaniumiza ni kusikia kwamba anaambiwa anadanga. Hiyo inaniumiza sana. Sipendi kusikia Hamisa akiwa anadanga.
Star gani mwingine ukiambiwa hivyo inakuuma?
Sawa.
Ukimwona anadanga nini afu upendi ambiwa anadanga, wewe unampenda life yake.
Unampenda Vanessa Mdee, of course, yes.
Yaje kuchekigi labda umemwandika vibaya nini akamind?
No, Vanessa hapana.
Wewe ni kabila gani?
Mchage.
Shimbonisha mai. Asante sana bana.
Poa hapo.